Hawana nyota wao muhimu kwa maana ya mlinda mlango Djigui Diarra, lakini pia wanaenda wakiwa wanamkosa mlinzi wao Dickson Job, wanamkosa pia mshambuliaji wao Kennedy Musonda. Ndio maana umepoa Jeff Master, ukifikiria cost na kile ambacho mnacho ninyi ama na wachezaji mnaowakosa.
Mimi nimepoa kwa marefa. Mnapozungumza marefa huwa mkuki kwa nguruwe huwa ni mchungu. Ila kwa nguruwe ni mtamu, ila kwa binadamu unakuwa ni mchungu. Kwa hiyo mkisemea swala la marefa mimi nishaona kama wimbo wa taifa. Ila inapokuja swala la refari hapo ndo chanzo cha kuwa tutakiwa usilalamike. Kwa sababu anapokuja mnyonge akanyongwa mdogo tukacheka basi, akija kinyongwa mkubwa tunakuja juu. Kwa hiyo inabidi tujifunze kwamba akiumia huyu na ukubali naye, ikija kutokea mkubwa ukaumia usije ukalalamika. Kwa hiyo ndio maana ukaona nilikuwa nimepoa.
Kwa maana wewe unasema Simba hapo.
Sijasema kwa Simba, mimi nimesemea mlivyosema.
Kwa sababu Simba juzi si ndio walilalamika, kwa maana wazee wa Simba walilalamikia marefa.
Taratibu, ngoja. Sasa nisaidie. Haya. Basi na
Jana
Waliolalamikia marefa jana si Namungo?
yeah.
Namungo jana wamelalamika.
Si wamelalamika kwamba wamepata penalti zao.
Wameungana sasa, na maana Namungo kama analalamika sasa hivi, kuna mkubwa anatoka kufanyaje? Kulalamika. Kwa hiyo ndio maana nimekwambiaje, sisi wakubwa tukiwanyonga wadogo tuwe tunajua kabisa hapa tumenyonga. Sawa bana? Na sisi wadogo kwa sawa wao walalamiki, si ndio maana hiyo? Sasa hivi wanaotokea ni moja moja ambayo alikuwa inaona. Lakini sisi wanakuja upande wetu sisi wakubwa tukishanyonga tunataka pointi 3, baadaye sasa yanakuwa ni maandamano. Anaombeaje? Mambo ya marefali haya tushayazoea. Kwa watu ukinyongwa kausha, fanya mambo mengine.
Memuelewa lakini Jeff Master.
Nilichomuelewa Jeff Master ni kwamba mimi
Kwa maana kama unakausha ukiwa umepata advantage kwako.
nilichomuelewa ni kwamba jana Namungo amelalamika. Kwa hiyo ikitokea siku Simba naye kanyongwa akaushe, ndicho nilichomuelewa Jeff Master. Si ndio maana yake?
Ya kabisa. Huyu amesoma Cuba.
Umeelewa?
Okay.
Na ndio maana nikaipiga hivyo. Huyu si mpaka mafuta ameelewa. Yani nga.
Maana yake hata mechi ya Simba na Yanga, Simba si tulilalamika kwamba tumenyongwa, refa katunyonga.
Nga.
Kwa hiyo Jeff Master ndo anakumbushia kwamba kama leo hii
Na ndio maana wengi wanaosema kwamba Jeff Master akapoa, ndio hicho kinachonipoza kwa sababu naona mkubwa anatabasamu, mdogo analalamika.
Kama leo hii refari yupo kwako amepita na wewe, sawa, furahi.
We sawa, lakini na akipitia kwa pembeni
Kesho na kesho kutwa akikunyonga fresh.
Aya, sasa twende kwenye Yanga yako.
usilalamike.
Jana mshaanza kulalamika.
Kula
Likamwe amezungumzia uwanja akisema kwa maana uwanja bado vigezo vyake si rafiki.
uwanja.
Hata kocha Miguel Gamondi tuliyemsikia akiweza kuzungumza namna ambavyo hali uwanja wa Sheikh Amri Abeid na kwenda kucheza na Coastal Union, na kama ilivyokuambia ama kama ambavyo amezungumza uongozi wa Yanga, kwa maana mtakosa zaidi ya nyota watatu katika mchezo huo. Leo ukitazama tazama Jeff Master, unaionaje mechi yenu?
Of course mechi inapokuja kosi sio mechi rahisi, alafu ukiangalia nipo away. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, na ukiangalia naenda kuwakosa wachezaji wangu ambao walikuwa ni muhimu, Dickson Job, Diarra, Msonda.
Usonda.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao walikuwa ni muhimu, lakini naamini kila mchezaji aliyosajiliwa Yanga pale ana haki ya kuitetea nembo ya Young Africans. Na kuja kwenye swala la kukosa nyota, kuna msimu mmoja uliopita hapa tulikuwa na Nabi akaja kumia Mwamnyeto ambao ndio kwa tegemezi letu. Nabi akamnyanyua Baka, Ibrahim Bacca akaenda kufanya kitu alichokionyesha. Kwa upande wangu mimi nazungumza kwa wachezaji ambao walikuwa hapati nafasi kutokana na hao tayari washaumia au wengine wana majeraha. Kwa hiyo atakayepewa nafasi kwa mchezo wa leo, naamini kuna kitu ataenda kumshawishi mwalimu, kuanza kwa goalkeeper Twalibu Msheli. Ukiangalia Mwamnyeto yupo pale kwa nafasi ya Jobu. Ukiangalia kwa Kennedy Musonda ataangalia ataanza na Dube au ataanza na Baleke. Kwa hiyo naamini mchezo utaenda kuwa mgumu, na ukiangalia wamezungumzia na uwanja, wakwambia uwanja sio rafiki, na amekuwa malalamishi mengi ya uwanja, kwa sababu hata ukiangalia uwanja wa Dodoma kuna mechi moja watu walitoka kucheza, sidhani ilikuwa ni Mashujaa dhidi ya Dodoma.
Hivi karibuni.
Karibuni wakaenda kutumia uwanja wa Dodoma, baadaye wakaja kutoka kalalamika akasema tumecheza lakini uwanja haukuwa rafiki, uwanja ukafungiwa, wakawa wametoka kwa muda, uwanja ulirekebishwa, hata wakaja tena kutumia ule uwanja. Kwa hiyo hata kama mwalimu Gamondi kazungumzia kuhusu uwanja, na maana ni mwalimu kaangalia akankosa, kashafika pale wachezaji wamefanya mazoezi, wameona uwanja sio rafiki, ila kutokana tayari ushapangiwa kwamba utabidi ucheze uwanja huu. Sasa mwalimu ndo nazidi kwenda kujua nafanyaje, natumia wachezaji wa aina gani waweze kunipa matokeo, kwa sababu uwanja sio rafiki, kwa sababu huwezi kusema sichezi mchezo kwa sababu uwanja ni mbovu. Kwa hiyo itabidi tucheze, lakini naamini mchezo utakuwa mgumu, ila kwa Young Africans na kikosi changu ninavyokiamini na wachezaji wangu, mimi naenda kupata ushindi zaidi. Hautakuwa magoli mengi, lakini Hata goli moja mimi nitaokota point 3.
Aya, tayari unamkosa Job, unamkosa Diarra. Wachezaji gani unatamani wawepo katika kikosi cha Yanga leo baada ya hao key players kutokuwepo?
Hapo kwangu mimi nikija kwa ushabiki siwezi kutoa kwa hapa nikasema kwamba namtamani mtamani. Mwalimu ndo atabidi sasa kuamua kabla ataenda na Msheli au ataenda na nani?
Komine.
Komine. Kwa ukija kwa Jobu ataenda na Mwamnyeto, hilo naeleweka. Kwa Msonda alikuwa so kikosi cha kwanza, alikuwa so mtu wa msana wa kikosi cha kwanza, kwa anatokea benchi. Kwa anaweza kaenda na safu yake ya mbele ya ulinzi kama ya ushambuliaji ile ile kama Msonda, kama ni Mbaleke au ni Dube au ni Mzize, yeye tu.
Hayupo.
Lakini kwa upande wangu mimi naona mchezaji yoyote aliyosajiliwa ndani ya Young Africans, mwalimu ndo alikuwa kwenye kiwanja cha mazoezi, aliyefanya vizuri kwenye mazoezi kuendelea mchezo huu, naamini akimpanga ataweza kutupa matokeo.
Sawa, na baada ya mechi hapa huwa tunaonaga no Job no problem. No Diarra no problem.
Problem.
Tuanze kuzizungumza hizi kauli mapema ama tusubiri kwanza dakika 90 ziishe?
Kwanza Wastara, na nilikuwa nataka nizungumze kitu. Unajua kwenye Young Africans inawezekana akawakosa wachezaji hata watano. Lakini mchezaji muhimu zaidi kwenye timu yao, mtu muhimu zaidi kwenye timu yao basi ni Mwalimu Gamondi.
Okay.
Gamondi kwa maana gani? Gamondi ndiye anayejua tunakwenda kucheza mechi ya namna gani, tunatakiwa tufanyaje. Gamondi ndiye game changer wa Young Africans kwenye matukio mengi ambayo watu wanajua hapo kutakuwa na mazingira magumu. Gamondi anakuja anaibuka shujaa, wanaondoka hapo. Kwa nini Gamondi? Kwa sababu ni kocha ambaye ana ukomavu mkubwa leo wa kutafsiri mbinu kwenye mazingira ya namna yoyote ile. Na ukiangalia Coastal Union ni timu nzuri, lakini maturity yao kwenye tactics na nini huwezi ukalinganisha na benchi la ufundi la Young Africans na Young Africans kwa ujumla. Hivyo mimi sioni kama linaweza likawa pengo kubwa kwa wakosa hawa wachezaji ambao wamewakosa kuelekea kwenye huu mchezo. Naamini Yanga bado wako kwenye position ya kuweza kukamata huu mchezo na kuondoka na matokeo. Hiyo ya kusema no job, no nani sijui no problem. Hizo ni kauli tu ambazo huwa zinakuja na mara nyingi wanaoanzisha hizo huwa ni mashabiki zaidi. Lakini kiuhalisia kila mchezaji ana mahitaji yake na umuhimu wake na mchango wake kwenye timu. Leo hii nitakupa mfano, mtu kama Kennedy Musonda sio mchezaji ambaye huwa anapatapata sana nafasi kwenye kikosi cha Young Africans, lakini once zinapokuja mechi zile za kimkakati zaidi, anaibuka kuwa shujaa kwenye hizo mechi. Mfano kwenye mchezo kama Mamelodi Sundowns msimu uliopita, uliona namna gani ambavyo alitumika kama plan B kwa mwalimu na alitoa mchango wake. Hata kwenye mechi ya Simba, yani akikuwa kitu cha bahati Gamondi kumuinua Kennedy Musonda na kumwacha mchezaji kama Baleke kwenye benchi, au kumuinua Musonda kwanza na Chama kumwacha kwenye ile mechi, ni kuwa ni mchezaji ambaye kwenye mechi za kimkakati kuna kitu anatoa. Hivyo kukosekana kwake kunaweza kukawa pengo kwa maana ya sifa zake kama mchezaji, lakini kwa mwalimu yeye anajua nini anakihitaji, na kwa wingi wa wachezaji ambao Young Africans wanao kwenye mechi kama Coastal Union haiwezi kuwa tatizo kwa hao nyota ambao wanakosekana.
Sawa, Coastal Union wakati ligi inaanza walichagua uwanja wa KMC Complex kuwa ni uwanja wao wa nyumbani, lakini baada ya kucheza mechi 4 wakiwa nyumbani na kushinda mechi moja pekee, wakasema KMC Complex hapatufai, wakachagua tena uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo pale jijini Arusha, wakisema kwa maana kule pointi 3 lazima zibaki. Jofu Master, chukua receipt yako leo, mechi unaona inatokaje?
Mimi leo naona nashinda goli 2.
2-2.
2-0 leo. Mimi nashinda magoli 2-0, yani haipapaswi wala haina ni milisi yangu nachukuaga hapa hata kama juzi juzi nilimwambia nachukua, mtu anachukua 2 na kweli mtu akachukua 2. Kwa wote wanaotaka kubeti kuhusu Young Africans sikizeni mimi.
Sawa, mnaotaka kubeti kuhusiana na wananchi msikilizeni Jofu Master. Mjeta mjeta, ukiwa unapaka mafuta wapi unakaa? Yaani leo unasimama kwa Mambusi, Unasimama kwa Gamondi.
Kacheka.
Wakati mwingine tusifiche moto wakati moshi unaonekana. Unapocheza na Yanga kuna vitu vitatu lazima upambane navyo. Cha kwanza ni kocha Gamondi. Kama Gamondi ni mtu ambaye ni mtu mzito sana kwenye masuala ya kiufundi. Lakini cha pili ni taasisi yenyewe ya Yanga. Tunapozungumzia taasisi ya Yanga tunazungumzia taasisi kubwa sana ambayo wakati mwingine inajua inafanya nini. Usione mtu kama engineer kila mechi yuko ndani ya uwanja ukachukulia kwamba ni poa poa tu. Hii ni kutokana na mikakati ambayo amejiwekea kwamba ni lazima afike ndani ya uwanja kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini cha mwisho ni wachezaji bora waliopo ndani ya klabu ya Yanga. Tusifichane. Sasa tunazungumzia mtu kama Musonda ambaye hata kuwepo leo. Lakini kiukweli kabisa hata kama ukipanga kikosi cha Yanga, Musonda anaweza asiwe chaguo la kwanza hata la pili. Kwa sababu unakuta mtu una Prince Dube, umeelewa? Wakati mwingine anatumika Mzize, wakati mwingine anatumika Bareke. Kwa hiyo ni timu ambayo naweza nikasema kwamba imekamilika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba labda itokee tu bahati kwamba kwenye mpira lolote naweza likatokea, lakini kwa mimi ukiniambia nani anaweza kashinda mechi ya leo, moja kwa moja nitakwenda na Yanga kwamba anaweza kashinda mechi ya leo. Ila idadi ya magoli ndio sijui, lakini kushinda nampa Yanga.
Sawa, Mjeta Mjeta kaungana na wananchi, amepatia Young Africans ushindi mbele ya Coastal Union kwa siku hii hapa leo. Lakini wewe mshabiki na unafuatilia Kipenga Extra kwa muda huu hapa, pengine nafasi yako unampatia nani leo kwenda kuondoka na alama tatu dhidi ya kikosi cha Coastal Union? Asanteni sana kote ambao mnaendelea kutuandikia ujumbe wenu hapa. Anasema Lukwaro A Mfinanga amesema kwamba inakuwaje, anaulizwa swali anazunguka siasa nyingi sana, siaseme na Mungu kaonewa, penalti mbili kanyimwa. Akaweza kuandika hivyo. Anasema kila la kheri pale Arusha wananchi. Ameandika pia ujumbe wake hivyo. Nimekuona Mohamed Kigwangala kutokea Bunju, Dar es Salaam, anasema Wasara, Yanga inaitwanga popote, ondoa shaka, baada ya mechi utasikia malalamiko Yanga inabebwa. Aweza kuandika ujumbe wake hivyo. Mohamed Kigwangala okay, anasema Simba wakishinda hawalalamiki, ila wakifungwa sasa kelele mji mzima. Andika ujumbe wake pia hivyo. Ni nyingi kweli kweli huku. Deus Malima anasema Simba bingwa msimu huu, mtanielewa baadaye nini namaanisha. Ameandika pia ujumbe wake hivyo. Ni nyingi. Mohamed, nimekuona hapa Swalehe Khalid na Mungu kanyima penalty jana, lakini pia Hamisi Maulida, habari za mchana, habari mpya Simba wako na mazungumzo na Pacome, dirisha dogo, sisi wana Yanga hatutaki kitu kama hicho, Yanga mbele nyuma mwiko, akiandika hivyo. Karim Mwenye Hamisi.